Habari Madam Mariam, mzima?
Niambie. Eh, salama.
Nakuona una furaha.
Eh, sana.
Uko wapi?
Niko Tanga.
Uko Tanga. Okay, mnakilima nini huko?
Ah, joto kali.
Okay.
Nimesafiri kikazi, ile nyumbani ni Arusha.
Ah, okay. Okay.
Eh,
Aisee, una raha sana bwana. Tueleze siri ya raha yako.
sana yani, ndio hivyo. Unajua ilikuwa kitufe.
Au sio?
Ah, wewe acha tu yani. Nimebakiwa na 15, sasa sijui natoaje.
Ulianza na kilo ngapi?
102.
102. Kwa sasa hivi una 82.
Eh?
Kwa sasa hivi una 82.
Sasa hivi na 80.
Una 80. Hey, aisee. Umepunguza kilo 22.
Na 80. Eh.
Umekuwa muda gani kwenye program?
Ah, nilianzaga na ile nani program ya wiki siku 7,
Ndio.
alafu nikaenda ya mwezi mmoja. Ndio hiyo, yani ile ya siku 7 sikuona kama imepungua, maana sijaona kama imepungua, ila ile ya mwezi mmoja ndo zikaanza kuporomoka sasa. Yaani imenitoa mbali, maana nilikuwa na machangamoto kibao kweli.
Na aisee.
Sasa hivi niko sawa kabisa.
Uzoefu wa kuwa na kilo 102 upoje?
Ah, ise ni mbaya sana yani. Yaani ni mbaya ivumiliki kwa kweli.
Wewe
Maana kwanza yani
ulikuwa na kero gani?
Presha inapanda kila siku, nakimbizwa hospitali, dripu, alafu sindano na dawa. Nikifika hospitali napewa dawa fulani ya kunania kuweka chini ya ulimi ili kushusha presha haraka.
I see.
Kwa hiyo nilikuwa ni changamoto kubwa kwa kweli, yani kubwa sana, siwezi kuelezea. Na nilikuwa siwezi hata kutembea hata kilomita 2, yaani kilomita nusu kilomita siwezi.
By then pressure zako zilikuwa zinakuwa ngapi kwa kawaida?
Wakati mwingine 180 kwa 120.
I see.
Yaani ilikuwa changamoto kweli yani, mpaka dawa zingine zikanikataa.
I see.
Naenda kwa specialist na nabadilishiwa dawa kama mara 2 nimebadilishiwa dawa yani.
Na sasa hivi pressure imekaa sawa.
Wewe sasa hivi yani mpaka nasahau kumeza dawa. Kama nimetoka tarehe ngapi, tarehe 8 Arusha, mpaka leo tarehe 11 sijameza hata dawa, nimesahau na hainisumbui, yani hamna shida yoyote.
Okay. Ninamuuliza kila mtu ninayefanya naye interview hili swali kwamba kuna watu tukiwaambia wajisubject kwenye diet program wanasema diet ni ngumu. Doctor, mimi siwezi kufanya diet, diet ni ngumu. Wewe uzoefu wako ulikuwaje?
Kila kitu ni commitment na consistency. Na hakuna kitu kizuri kinapatikana bila kuwa na bidii.
Exactly.
Yaani bidii ni muhimu sana kwa sababu tumeshajizoesha kula ovyo na tumezoea, kwa hiyo kuiacha ni ngumu, yani ni ngumu sana. Umeshazoea unakula wa asubuhi unakula chai na mkate, umejaza sukari kwenye chai, unakula labda chapati, maandazi, mchana unakula ugali na nyama, jioni wali. Yaani umeshajizoesha hivyo, kwa hiyo kuiacha ni ngumu, yaani lazima tu itakusumbua sana, lakini ukiamua ndicho kinasumbua eh?
Kuna simu ilikuwa inaingia kwangu. Kwa hiyo unachokieleza ni nguvu ya mazoea. Lakini mwisho wa siku
Kabisa, kabisa.
inazoeleka. System mpya inazoeleka.
Exactly. Kabisa yani.
I see.
Unazoea tuna yani hata siku ukiamua kucheat ukaoja kitu roho inakushtaki, yani roho inauma, hupati amani.
I see.
Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Umerudi, umekuwa mdogo.
Nimekuwa mdogo wewe, nilikuwa yani mimi ukiniona utafikiri nguruwe nakwambia. Mpaka nyumbani baba akawaambia watoto wake msimwite mama tena, tu tunamuita Bonge. Kwa hiyo jina langu lilikuwa Bonge.
Ah, aisee. Sasa wanakubatiza jina jipya badala ya kukupa msaada.
Yani hapo nahisi ndio imesaidia, yani ndio imesaidia sana.
Ilikufanya ujichukie.
Ili uamue kabisa kwamba sasa naamua kufanya hiki kwa manufaa yako.
Sawa, labda the last question nisipotezee muda nikuulize, watu huwa wana wengine tukiweka hizi testimonies huwa wanasema tunawapanga. Tunawapanga. Wewe unasemaje?
Aise, sio kweli. Sio kweli aise. Hivi unajua daktari, kwanza kabla sijaanza program zako, nilishanunua na kununua vitu. Nimenunua mambo ya C9, mambo ya Edimac. Nilinunuaga Edimac kama laki ngapi, 400,000 hivi. Nikatumia almost mwezi. Nikapungua kilo 5 tu. Kilo 5 yaani nimetumia 400,000.
I say.
Haya, nitumia C9. C9 kuna program fulani ya 15 days na kuna ya 9 days. Nilipungua kilo 3.
I say.
3. Alafu ukishamaliza kula hizo na kutumia hizo bidhaa hizo, unafutuka, unaumuka na kwa unaongeza kilo mara 2 yani. Nikasema Mungu wangu, nimeshanunua yani, nimenunua mitakataka mingine michungu na kunywa na kukwambia na kunywa, sipungui. Yani mimi nilikuwa kwenye Instagram na search tu dawa za kupunguza uzito. Dawa, sasa hivi nimezidharau, hata nikiziona yani siwezi kuangalia. Kwa hiyo hakuna kupangwa. Yaani mtu anapozungumza, mimi hata nikiangalia status zako yani nasema yani nawaambia watu, hata watu wengi nimeunganisha kwako na nimewapa namba zako za kupigia, nawaambia jamani, yani hakuna kitu kingine zaidi ya kufanya diet na kula kwa heshima basi. Hakuna kingine. Kwa hiyo hakuna kupangwa. Yaani mtu kama hajafanya programu yako hawezi kuelewa, lakini akiamua kufanya kwa uaminifu ataelewa tunachokisema.
Sawa sawa. Na
Mimi mpaka marafiki zangu wenyewe wananiambia sasa inatosha jamani, unapungua sana, inatosha. Mimi nawaambia hapana, hamna shida.
pasikuzoee hapo.
Sasa unasikia wengine wananiambiaje, marafiki zangu wenyewe wananiambia ukifikisha 65 nakupa laki.
Wanasema hivyo.
Kwa hiyo yani mwingine ananiambia nitakupa 50,000 ukifikisha 65, huwezi, haiwezi kutokea kamwe.
Wa prove wrong.
Yaani watu waamini kabisa, wanasema
Yaani fanya wao ndo wakulipie, fanya wao ndo wakulipie program. Yaani wao wa compensate pesa utakaolipia.
Kabisa kabisa. Na alafu unajua wakati nimeingia kwenye ile ya siku 7 na hiyo ya mwezi, nilikuwa na mtoto mdogo. By then nilikuwa na mtoto wa miezi 8.
Sawa.
Sasa hivi ndo amejaza mwaka na nimemwacha Arusha yani sasa hivi.
Okay.
Na nimemwachisha na mwaka na mwezi sasa hivi. Na unajua ukiwa unanyonyesha yani lazima utakuwa unahisi njaa sana.
Ndio.
Kilichonisaidia kwenye ile programu ya kwanza ni bamia, yaani bamia ndio sikupata shida ya
Ndio zimekusave. Okay.
sana. Na mimi huwa na vidonda vya tumbo.
Ndio.
Kwa hiyo yani sasa hivi tena nimeachisha. Aisee, nafika yani hizo 15 nazipiga haraka kabisa.
Kabisa kabisa.
Bila shida yoyote.
Na was it easy, ilikuwa rahisi kwako kutuamini? Yaani ilikuwaje katikati ya watu wengi umeshanunua product, umeshafanyaje, umeshapigwa sana, alafu unakuja tu unamwamini mtu mmoja hivi, inakuwaje yani?
Mimi nimewaamini kwa sababu gani? Kwanza haikuwa rahisi kuamini haraka kwa sababu nilishakata tamaa. Maana yani nimepigwa sehemu nyingi nyingi, na wakati nawafuatilia ninyi, kuna nani dada mmoja anaitwa anajiita Instagram
Sawa.
nikawa namfuatilia yule dawa, mara mtindi wa low fat, mara sijui nini, mara sijui vidawadawa, na vile vidawa vyake akaniuzia uzia sijui kopo 30,000, nyingine sijui 40,000, nikanunua.
Na wakati naanza programu yako nilikuwa na hivyo vyote ndani, mpaka leo viko ndani, hata sijatumia. Sasa nikawa na kufuatilia, nikitoka kazini, nikipumzika tu kidogo, naingia Instagram na search Dr. Maarifa na kusikiliza the way unavyofundisha, sijui kitambi mgando, sijui nini, wazito ulioganda, sijui yani na kusikiliza video zako nyingi nimefuatilia sana. Yani kilichoniaminisha zaidi ni the way unavyofundisha kuhusu namna ya kupunguza uzito, yaani ile elimu tu, na kuna video moja ukawa unaelezea njia tatu za kupunguza uzito, watu wanatumia njia ngapi, kuna dawa, sijui hivyo visaidizi vya kupunguza uzito, lakini mwishowe ukastik kwamba diet ndo kila kitu, hivyo vingine vyote ni visaidizi vya diet tu. Kwa hiyo yani, unajua kupata ile elimu, ukipata ile elimu yani at least unaona hapa hapa kuna kitu.
Okay.
Na nikaanzia pale sasa.
Okay.
Na of course ile ya siku 7, pamoja na kwamba nikipima kilo ziko pale pale, lakini nguo nyingi nililose, yani ile tu ilinipa matumaini, na ndio maana sikukata tamaa, kwa sababu nguo nyingi zinapoa, alafu nimekuwa mwepesi.
Okay.
Kwa hiyo nikaona hata kama kilo haijapungua, ipo siku tu zita drop tu zenyewe, yani ngoja niendelee.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa ni furaha kwetu. Of course nimekwambia kwamba umevunja rekodi eh? Kwa sababu the maximum The maximum tumewahi kupata mtu kwenye program ya mwezi akapungua kilo nyingi ni kilo 18.
Umeniambia.
Yani that's the maximum tumepata.
Sawa kabisa.
Yani kwa hiyo umetushock. Yani I was like, yani nilipokuuliza na unajua nilikuwa tu natuma message kwa watu ambao wamejiunga kwenye program recently. Kwa hiyo nilikuwa natuma message nikakuona nikasema huyu madam mbona sijamsikia kimya na yeye tangu amejiungaga tu yuko tu hivyo kimya kimya haeleweki na nini. Nikasema ngoja nimsalimie. Yaani ulivyonipa yale matokeo yako I was like uwe na mchana mwema.
Tutawasiliana. Asante sana na wewe pia daktari.
Haya.